Ni muda sahihi kabisa na hii ni TFF TV iko hewani na kualika tuwe sote. Naitwa Clifford Mario Ndimbo. Na TFF TV katika wiki hii tuanzie katika semina ya waamuzi, semina ya siku tatu ambayo ikihusisha waamuzi wa ligi kuu ya NBC ambao wanaendelea na semina hiyo ambayo ni semina ya kawaida kujiandaa na mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Katika semina hiyo mambo mengi ambayo yanazungumzwa pamoja na kupigana msasa. Semina hiyo imefunguliwa na kaimu katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Neema Msita, na akazungumza na waamuzi kuhusiana na semina yenyewe na nini kikubwa ambacho wanatakiwa kuzingatia.
Nawapongeza TFF na bodi ya ligi kwa kuorganize hii course, kwa sababu wanasema tunajifunza kila siku. We learn every day. Ukisema umemaliza kujifunza basi wewe ni kama vile umekufa, kwa sababu mtu kama unaishi kila siku lazima uendelee kujifunza. Na kupata kozi kwa mara ya kwanza, ukapata cheti, ukapata leseni, ukapata nini, sio kwamba ndo mwisho wa wewe kuendelea kujifunza. Matukio yanabadilika kila siku, sheria zinabadilika kila siku, lakini experiences pia zinabadilika kila siku. Ulivyokuwa unakitafsiri leo sivyo kinavyotakiwa kutafsiriwa kesho, au unavyokielewa wewe inawezekana mwenzako alikielewa tofauti. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kozi kama hii, na ndio maana nachukua fursa hii kuwapongeza TFF na bodi ya ligi kwa kuona umuhimu wa kuiandaa hii kozi. Niwapongeze sana. Lakini pia niwapongeze waamuzi wetu mlioko hapa kwa sababu mmeitikia, mmekubali kuja. Na najua mmekubali kuja kwenye hii kozi kwa sababu mnajua umuhimu wa kuhudhuria hii kozi. Mngeweza kuamua kuachana nayo mkabaki huko mliko tukakosa waamuzi. Kwa sababu pia sisi tunawahitaji nyie na nyie mnatuhitaji sisi. Yaani tunahitajiana wote. Kwa maana ya wadau wa mpira tunahitaji waamuzi sisi na shirikisho linawahitaji nyie, nyie mnalihitaji na sisi wadau serikali tunawahitaji na nyie mnahitaji serikali muda mwingine wasaidie kwenye mambo yenu, lakini na wadau wote wa mpira wa miguu nje wanahitaji, tunahitajiana. Kwa hiyo mngeweza kutokuja wote kwa pamoja, alafu ingekuwaje hapa leo tungekuwa tunamuaddress nani au nani angetusaidia kuboresha mpira wetu wa miguu. Kwa hiyo niwapongeze pia na nyie kwa kukubali kuacha shughuli zenu nyingine na kuona kwamba shughuli hii ni kipaumbele kwenu kwa sababu ya passion mlionayo kwenye michezo. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema sitakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini niliwiwa tu kuja hapa. Ni swala la kutoa wito wangu kwenu waamuzi. Naomba nitoe wito kwenu waamuzi. Mchezo ni taaluma. Michezo ina nguvu kubwa sana. Hayati Nelson Mandela aliwahi kusema michezo ina nguvu ya kuunganisha watu pale ambapo vyombo vingine vyote including serikali imeshindwa. Kwa kuona hivyo, ina maana michezo ni kitu ambacho ni very powerful. Na kwa sababu ya ile power kubwa iliyoko katika michezo, inahitaji nidhamu ya hali ya juu kuilinda ile michezo ili maintain ile power ya kuunganisha watu. Na mimi nawaambieni ukweli, mtu pekee wa kudistort au wa kustrengthen ile power ni waamuzi. Yaani nyie kama ni gari basi nyie ndo madereva. Dereva anaweza akaamua gari aligongeshe. Dereva anaweza akaamua aendeshe rough barabarani. Dereva anaweza akaamua afuate sheria za barabarani, tusipate ajali wala nini. Dereva anaweza akaamua aendeshe akiwa amelewa, akaamua kupatisha ajali watu wakafa. I want you to see that importance of you in that game. Yaani nyie ni watu muhimu sana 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 kwenye swala zima la michezo. Kwa sababu kwenye michezo, pamoja na mambo mengi tunayozungumza, in the end watu wanategemea kupata ladha au burudani. Ukiona mtu anaacha shughuli zake nyumbani, anatoka na watoto wake, anakuja hapa uwanjani, anasubiria dakika 90 za kuenjoy mpira, afungwe under fair ground, ashinde under fair ground, inampa faraja kubwa sana. Lakini inapotokea anakuja akafika hapa aka lose mchezo, anatamani kushinda lakini ameshinda sio under fair ground, inamkatisha tamaa hata ya kuja kesho. Na inapomkatisha tamaa ya kuja kesho, sisi tuna lose kama wadau wa michezo kwa sababu tunakosa fans. Tunapokosa fans tunakosa mapato. Tunapokosa mapato tunakosa nguvu.
ya kuendelea kuendesha michezo katika standard tunayoitaka. Sijui mnaipata point hapa? Nadhani mnanielewa kwa sababu bahati nzuri mimi ni mwalimu. Najaribu tu kuelezea kwa kifupi ili mnielewe. Sasa for that matter, kwa kujua umuhimu mkubwa katika hii tasnia na kwa kujua umuhimu mkubwa wa michezo na ni kwa jinsi gani michezo inaweza ikaamua kuvuruga amani ya nchi au ikaamua kuijenga amani ya nchi, mna jukumu kubwa sana la kufanya, wadogo zangu, vijana wenzangu, wengi ni wadogo zangu I guess hapo kabisa. Mna jukumu kubwa sana la kufanya, nalo ni naomba muichukulie hii kama taaluma. Michezo ni taaluma. Ni Tanzania tu na baadhi ya nchi za Afrika wanachukulia michezo kama mzaha kwa sababu ya neno lenyewe tulivyolitafsiri neno michezo. Lakini michezo kwa Kiingereza ni sports. Ukija kwenye definition ya Kiingereza sports ina rules, ina codified rules, ina spectators, yani ni taaluma, yani ina vitu vyake ambavyo ni lazima viwepo pale kama standard ili vifanyike. Lakini kwa Tanzania kwa sababu tumeliita neno lenyewe michezo, kwa kila mtu ana assume ni kitu cha mzaha, lakini michezo sio kitu cha mzaha. Michezo ni kitu ambacho ni cha taaluma, na taaluma ile kwa kiasi kikubwa mmeibeba ninyi. Sasa tukiamua kuipeleka hii michezo kitaaluma, kwa sababu nyinyi ndo wadau namba moja wa katika hili, tutakwenda vizuri sana. Sasa mimi wito wangu kwenu ni kwamba tuitunze hii taaluma yetu, tuirudishe ile hadhi ya michezo, kwamba sio kila mtu aone kwamba yeye anaweza kuchezesha, kwa sababu ukichezesha vibaya, ukichezesha ovyo, kila mtu ataona anaweza. Sasa kitu gani kitakuwa kimekutofautisha wewe na wale ambao hawajapitia hayo mafunzo? Sijui tunaelewana? Kwamba ili tuitunze hii taaluma yetu ibaki kuwa taaluma na watu waiheshimu michezo kama taaluma. This is the profession. Kama ilivyo engineering, kama ilivyo law, kama ilivyo education. Tatizo kwa sababu tumeiita michezo na tafsiri ya jamii inaona kama ni kitu cha mzaha. Hichi sio kitu cha mzaha.
Huyo ni kaimu katibu mkuu wa BMT Neema Msitha akizungumza na waamuzi wakati wa ufunguzi wa semina hiyo ya siku tatu ambayo inafanyika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini baada ya hapo, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Nasoro Hamduni naye akazungumza malengo ya semina hiyo pamoja na vile ambavyo vinaendelea.
Asili ya semina hii ni kuwaita waamuzi kwa pamoja kujiandaa na mzunguko wa pili wa NBC Premier League. Na haya mambo tunayofanya hapa ni mfumo wa TFF na bodi kwa kushirikiana na kamati ya waamuzi kuhakikisha kwamba waamuzi wake wanapata elimu nzuri kwa wakati mwafaka ili kuondoa changamoto au sintofahamu iliyojitokeza wakati wa mwanzo wa ligi. Na haya mambo tunayofanya hapa ni huwa tunapopata nafasi wakati wowote tunawaita kwa jambo hili. Kwa asili ya hii semina hapa ni kuhakikisha kwamba waamuzi wanajiandaa kwa NBC Premier League awamu ya pili. Sisi kama kamati TFF na bodi ni kufanya vizuri zaidi, na ndio lengo letu hasa. Sasa tunajaribu sana kuwa nao hawa watu ili kuwaondoa hofu na sintofahamu walionayo pamoja na makosa ya binadamu, lakini kuhakikisha kwamba wanafanya kazi za watu vizuri, kwa sababu hao ndio wenye mamlaka ya kuleta burudani na kuamua haki ya timu ifanye vizuri. Kwa hiyo ndio lengo letu na matarajio yetu ni hayo. Sasa hivi kwenye swala la waamuzi tuko juu sana, kwa sababu ligi ya Tanzania ni katika ligi bora katika Afrika, na moja ya ligi katika bora katika Afrika ina maana usimamizi ni mzuri ambao ni TFF na bodi yake, lakini pia waamuzi. Na unaona kwa sasa hivi waamuzi wanavotoka nje kwenda kuchezesha na wanachezesha kwa kiwango cha juu sana, na hata tulionao ndani. Kweli makosa yapo, hatukatai, ni changamoto za mpira kama timu inavyokosa penalti, inavyokosa goli na nini, lakini pia kabisa kwamba waamuzi sasa hivi wanafanya kazi nzuri na wako katika nafasi nzuri sana na kiwango kibora kabisa cha uchezeshaji sasa hivi. Ujumbe wangu kwanza, sisi wote ni wadau wa mpira na hii nchi ni yetu na mpira ni wetu. Tusiuvunje, tusiuharibu, tusiufanye mpira wetu kama ni kituko. Kwani tukishirikiana pamoja pale panapokuwa mazuri, tuhakikishe kabisa tunawapongeza waamuzi wetu. Kwenye changamoto tunaomba kabisa tukosolewe na tuelekezwe ili tuweze kujipanga kwa jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo naomba sana wadau wangu, wadau wetu hasa na vyombo vya habari ambao ndio ninyi, kuhakikisha kwamba hili letu tunalifikisha lengo letu liwe zuri kabisa, na nawapongeza sana wadau kwa sababu mnashirikiana na sisi sana. Ingawaje kuna watu wanajaribu kwamba kutuletea habari ambazo sizo, lakini tunawasihi tu kwamba wajiunge na wale wanaofanya vizuri zaidi, tuwe pamoja.
Naam, hayo ni katika semina ya siku tatu, semina ya waamuzi ambayo inaendelea ikihusisha waamuzi wa ligi kuu ya NBC. Inatupa nafasi sasa ya kuweza kutoka hapo na kuelekea kutazama miradi mikubwa ya TFF ya vituo vya ufundi ambavyo vinaendelea kujengwa vikiwa kwenye awamu ya kwanza pale Kigamboni, Dar es Salaam pamoja na Mnyanjani, Tanga. Wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari wamepata nafasi ama wamepata fursa ya kuweza kutembelea katika miradi hiyo mikubwa na kuweza kujionea namna ambavyo ujenzi unaendelea ukiwa kwenye hatua za mwisho kukamilika kwa awamu ya kwanza. Safari ya wahariri ilianzia Kigamboni, Dar es Salaam, ambako baada ya kutembelea waliweza kujionea mambo mengi mbalimbali kama ambavyo hivi sasa mradi huo unavyoendelea katika kituo hicho cha Kigamboni, lakini pia vile vile pale Mnyanjani, Tanga. Baada ya safari hiyo ya Kigamboni, safari ilikuwa ni kuelekea pale Mnyanjani, Tanga, pia kwenda kuona namna gani ambavyo mradi huo umefikia kama ilivyokuwa pale Kigamboni. Na baada ya hayo yote, Rais wa TFF Wallace Karia akaweza kutia neno, kuwafafanulia, kuwaelezea namna ambavyo mradi wenyewe ulipofika pamoja na mambo ambayo yanakuwepo katika awamu ya kwanza ya mradi wenyewe.
Hii michakato yote tumeshirikiana na wadau mbalimbali, lakini pia tuna kamati tumeiunda, tunaita Project Management Committee kwa ajili ya project za Tanga na Kigamboni, ambayo ina wakandarasi wa mainjinia wabobezi kwenye maeneo mbalimbali ambao wamekuwa wanatusaidia ushauri kwa upande wetu, lakini mshauri mkandarasi naye amekuwepo kwa ajili ya kusimamia maslahi ya TFF kwenye hii kazi inayofanya. Lakini pia na mkandarasi naye amejitahidi kwa sehemu yake, ingawa tumechelewa, lakini ni sababu ambazo za msingi, na nadhani wako katika utaratibu wa kuweza kujua lini, kama alivyozungumza kwamba 27 mwezi huu anakabidhi majengo na viwanja, watahesabu siku 45 kuanzia tarehe 8 mwezi ujao. Kwa hiyo lakini pia kama mnavyoona kuna haja bado ya kufanya maboresho mengine, tupande miti, tufanye nini ili pawe katika utaratibu mwingine mzuri. Lakini pia wakimaliza tu kwa swala la viwanja, kuna masuala mengine yataanza viwanja na hosteli kwa hapa Dar es Salaam. Kwa Tanga kule sana sana itakuwa ni viwanja, tutakamilisha vile viwili kama ambavyo viko hapa. Lakini pia sisi tumesema tumejenga hapa, hiki itakuwa ni cha kitaifa. Kituo hiki cha Dar es Salaam itakuwa ni cha kitaifa kama ambavyo mmeona majengo hayo yatakapokuwa tumeyasambaza, lakini uwezo tu ndio utategemea tutamaliza lini. Lakini pia viongozi wetu wakuu wa serikali bado hawajapita huku, watakapopita nao tunajua nao watakuwa na ya kwao watayazungumza. Kitu kikubwa, baadhi ya mikoa tayari wana maeneo, na hayo maeneo tutawasaidia tuyapate, ili yani wameshatafuta maeneo ili tuweze kuwa yakiwa yawe katika hati zetu. Na tutakapokuwa tunajadiliana na serikali, tunataka ikiwezekana kituo kama vile itakavyokuwa Tanga, tusiseme kama hiki kwa sababu hiki ni kikubwa sana. Kama itakavyokuwa Tanga, angalau basi kila mkoa, serikali ya mkoa ielekezwe iwe na kituo kama kile cha Tanga. Tutakapokuwa kila mkoa tuna kituo kama kile cha Tanga, mimi na hakika kabisa kwamba level ya mpira wetu itakuwa imebadilika kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tayari mikoa mingi na maeneo, lakini sasa yale maeneo sisi tunaweza pia tukawaelekeza kwamba aidha akabidhiwe kwa halmashauri au vipi, kama serikali tutakavyokuwa tumezungumza tuelewane, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi. Huu mradi wenyewe ulileta sintofahamu, maneno mengi yakasema, katakiwa kila mkoa anataka hiyo hela ipeleke ikafanye kitu. Sasa sijui labda tungejenga tu viwanja tukaweka magoli kwa hii hela ya FIFA ndo basi, yani ndo tulikuwa tunataka tupate kitu ambacho ni tangible, na nadhani mmeona. Lakini nia yetu sisi kuwaleta hapa nyinyi muone hili Na muweze kulizungumzia badala ya kutumia nguvu sana kuzungumza mambo ambayo hayajengi, yanaleta conflict. Tuzungumzie mambo ambayo yanaleta tija. Tunataka tuzungumze na katibu mkuu Wizara ya Michezo. Basi hata kama anapokuwa wakati mwingine wanakuwa na makatibu tawala kwenye vikao vyao vya BMT, wafanyie Dar es Salaam. Kuna siku tutaomba ikiwezekana hata wafanyie hapa, ili na wale makatibu tawala wa mikoa waweze kuona, waweze kwenda kufanya vitu kama hivyo. Lakini hii ndio hali ambayo tumefikia, na ni kwamba huko nyuma pia hela ilikuwa inakuja. Sasa wenzetu mkenda kuangalia federation zao walikwenda mbali sana, lakini mimi nashukuru kwamba imefika kipindi ambacho tumekwenda kipindi ambacho kuna advance iko ya kubwa. Kwa hiyo tumekwenda, ina maana tungejenga nyuma huko ingekuwa bado viko below standard. Lakini pia hapa sisi tumejenga ni idea yetu wenyewe. Tumedesign, tumefikiria, tumekaa vikao, tumesukumana, tumefanya nini, lakini tukatoka na kitu hiki ni cha kwetu. Tulichotengeneza hutaona sehemu nyingine yoyote, utaona hapa. Labda baada kwamba watu watakuja hapa ndio wanaweza wakatengeneza kama hapa. Lakini sisi tumeangalia nchi ambazo tumepita, tukaangalia kuna nchi za wenzetu kama sisi walitengeneza kwa sababu tutatengeneza vizuri zaidi, lakini kuna wenzetu kama Morocco, Egypt wametengeneza ni vikubwa zaidi, vinatisha. Wao senta zao zina, Morocco wana viwanja 9. 4 vya nyasi bandia, 4 vya nyasi za kawaida na kimoja mix. Lakini kuna kimoja ni indoor kabisa. Lakini pia kuna majukwaa na dressing room nzuri. Sisi kitu kikubwa tunaomba jamani, tushirikiane. Mmeona hii, hebu pigeni kelele kila mkoa ikiwepo hii. Sitaenda. Mimi nilikuwa juzi kwenye AFCON Cameroon. Cameroon bwana, miji yao sio mizuri wala lakini ukienda kuangalia tu jinsi wanavyojali mpira wa miguu, hata sehemu ambazo wanakwenda watu wa kawaida wanafanya mazoezi, utakuta viwanja ni vizuri. Hivi viwanja vyetu sema kweli vinatuumiza mno. Lifespan ya uchezaji wa mtu mpira inaweza kuwa miaka 20, lakini ukuta akacheza miaka 7 akapata injury za ajabu tu ambazo ukitaka ujue waulize madaktari wa tiba za michezo, watakuambia vitu wanavyokutana navyo. Wala sio ajali kwamba wachezaji wamegongana, ni mazingira ya viwanja. Ingawa na mtoe elimu wachezaji wetu nao, hata atakapotengeneza viwanja wanakwenda sana kwenye ndondo. Wakiwa professional sasa waondoke huko kwenye ndondo. Tunaona ndondo labda tunaipenda nini, lakini nayo pia inakwenda kuchezwa katika maeneo ambayo sio mazuri. Tutakapokuwa na viwanja vizuri, hata hizo ndondo tutazialika zicheze hapa, ili angalau kama zinaleta tija, angalau kuwe na utaratibu mzuri.
Naam, huyo ni Rais wa TFF Wallace Karia akiwa amefafanua masuala mengi kuhusiana na mradi ama miradi hiyo ya vituo vya ufundi Mnyanjani Tanga pamoja na Kigamboni Dar es Salaam. Lakini pia wahariri wa vyombo vya habari nao wakazungumza baada ya kutembelea miradi hiyo, kile ambacho wamekiona na nini matarajio baada ya kuona namna mradi wenyewe ulivyo na pale utakapokamilika kwa awamu zote nini ambacho kitakuwepo.
Kikubwa tulichokiona kwanza ni maendeleo. Maendeleo yamekuwa makubwa. Tumeona vituo vyote cha Kigamboni na cha Tanga kwa ukubwa wake na kwa mipango ambayo imewekwa jinsi ya kutumika, kwa kweli maendeleo ni makubwa sana. Na nadhani vitakapokamilika na kuanza kazi, visingizio vitapungua kuhusu kwenye kutafuta vipaji na kwenye maendeleo ya mpira na vitu kama hivyo. Kutakuwa hakuna visingizio. Maana tunaona watu wanasema wenzetu kule wana vituo vikubwa, kuna viwanja, kuna nini. Sasa na sisi hii miradi itakapokamilika, viwanja vitakuwa 8. Kigamboni 4, Tanga 4. Nadhani itakuwa wakati mzuri sana kwa Watanzania. Kwa upande wa wanawake utatusaidia sana, kwa sababu sote ni mashahidi jinsi timu zetu za wanawake zinavyopata shida.
Zinapokwenda kucheza mikoani kwenye ligi na kwenye vitu kama hivyo. Timu imekwama kwenda, haina pesa kulipia hoteli na vitu kama hivyo. Lakini hapa kutakuwa kuna hostel. Kwa hiyo timu zikifika mfano kucheza kama Tanga zinafikia hapa. Kwa hiyo nadhani ni msaada mkubwa sana. Na niwapongeze TFF kwa plani yao.
Mi kwanza nianze kwa kuwapongeza TFF kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya kupitia hii miradi. Miradi ambayo kwa mimi niliyebahatika kutembelea mashirikisho mengi, nikianza nafikiri karibu yote Afrika Mashariki na Kati, lakini baadhi ya nchi za Magharibi mfano Ivory Coast, Nigeria na kadhalika, unaenda kuona kwamba TFF inakwenda kufanya kitu ambacho huenda nasema tumekikosa kwa miaka mingi sana. Kwa miradi hii ambayo sasa wakimaliza tu tutakuwa na viwanja 8 ambavyo vitakuwa vikisaidia training kwa ajili ya national teams, lakini tutapata nafasi ya training kwa timu nyingine za ligi kuu Tanzania bara na kadhalika ambazo watakuwa wakikodi, lakini zitawaondolea hofu ya maandalizi kwa timu za taifa kuanzia ile kubwa za wanawake na za vijana, kwa sababu watakuwa na nafasi kubwa ya kufanya training wakiwa katika facility ambazo ni za kisasa zaidi, lakini zenye ubora na ambazo zitakuwa zinawafanya wapate kile ambacho wanakitaka. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na hii ni miradi ya mamilioni ya fedha ambayo niseme mara nyingi kwa mashirikisho imekuwa ni jambo aghalabu. Leo tunakwenda kuliona shirikisho linakuwa lina viwanja bora kabisa kabla hata ya klabu nyingine kwa ajili ya training. Nafikiri pia utakuwa ni msukumo hata kwa klabu zetu kufanya bora zaidi, kuweza kutengeneza facility kama hizi. Lakini ukiachana na hivyo, itakuwa ni kama chachu ya clubs kuwa comfortable kwa maana ya kujiandaa. Mfano timu ambayo inatoka leo Mtwara ikifika Tanga ina nafasi ya kufikia kwenye facility za TFF bila ya kuwa na hofu ya budget ya wapi watafikia, wapi watatrain, na ni jambo zuri. Ukiangalia malalamiko ya muda mrefu ya Tanzania imekuwa ni swala la viwanja vya mazoezi na viwanja vya kuchezea, lakini naona TFF hii inakwenda kutengeneza mwamko, na mwamko mimi nauzungumzia zaidi kwa vijana. Vijana watapata nafasi ya kutrain katika sehemu nzuri zaidi, kuendeleza vipaji vyao ambao baadaye watakuja kuwa hazina ya timu yetu ya taifa.
Kwanza kitu kikubwa zaidi ni kwamba mimi nimeshangazwa kwa sababu hii miradi miwili ya Kigamboni na Watanga, miradi ya TFF ni kama kitu ambacho baadaye kitakapokamilika kitakuwa surprise kwa watu wengi sana. So far kwangu mimi, kwa nini nasema nimeshangazwa au nasema ni surprise? Kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho kinakaribia kukamilika, alafu bado watu wengi hawakifahamu, lakini pindi operation zitakavyoanza watu watashangaa kuona such a huge complex. Na mimi na bahati ya kutembelea kwenye nchi mbalimbali sana. Ni nadra sana kukuta katika nchi zetu hizi za kawaida kitu kikubwa kama hiki. Kuna nchi ambazo ni tajiri, ukienda Marekani wapi, unaweza kukuta complex kama hizi katika level tofauti, level za shule, wakati mwingine klabu za soka ambazo ni tajiri tunaelewa, lakini katika bara la Afrika hizi zitakuwa ni unique miongoni mwa complex chache ambazo labda zifananishwe au zinapitwa kidogo na nchi kama Morocco na Misri ambazo tunajua ni nchi tajiri. Kwangu mimi hiki ni kitu kikubwa. Kitasaidiaje? Kitastimulate vipi? Kitastimulate kwa kiasi kikubwa kile ambacho watu wengi tunajua, kwa sababu ni facilities, hostels, viwanja vya kisasa vinne Tanga kwa pamoja, Dar es Salaam, Kigamboni kwa pamoja, vinaruhusu nafasi ya vijana zaidi ya 100 kufanya mazoezi kwa pamoja. Let alone kitu cha msingi kwa timu zetu za taifa, zitakuwa very comfortable na tutaondoka kwenye ile pressure ya kutafuta kambi na vitu vingine, lakini si tu kutafuta kambi, kwa sababu kambi ziko nyingi, kambi za kisasa kama hii hapa ambayo mimi naiona. It's a huge, something very huge. Na kusema kweli nawashukuru sana TFF kwa hiki walichokifanya. Kwa nini nawashukuru? Si tu kwa kutengeneza hii, kwa kufanya matumizi sahihi ya pesa. Ninajua na sitakumbusha kwamba hizi pesa hazijaanza kuja utawala huu wa Mr. Karia na Kidau na hao waliopo sasa hivi. Zimeanza kuja zamani, lakini matumizi yalikuwa sahihi. Haya ni matumizi sahihi ambayo hata ambao wanatupa wataset example kwa nchi nyingine kwamba ukitaka kufanikiwa kwa kile ambacho tunawapa nyinyi, nendeni Tanzania. Na baada ya hapo itakuwa ni easy sana kwa wao kuleta projects nyingine katika kanda mbalimbali. Tuna kanda ya kati, labda tuseme Dar es Salaam, hapa tuko kaskazini tukiwakilisha mikoa ya Arusha na Moshi, lakini kutakuwa kuna kusini, nyanda za juu kusini. Something very huge. Na mimi wazungu wanasema I cannot wait watu wengine waone hiki ambacho nakizungumzia, kwa sababu najua na followers wengi wanaweza wakahisi kwamba tusubiri tuone tujue Edo anatudanganya kiasi gani.
Au wanasema kweli kiasi gani, lakini kitu ambacho bado kiasi naweza nikasema kitakavyotokea kitakuwa kikubwa pengine kuliko ilivyo sasa hivi. Kusema kweli, niwapongeze sana TFF. Napenda kuwa mmoja kati ya watu ambao waliona kabla mradi haujakamilika completely, ingawa sasa hivi nahisi utakuwa labda katika awamu ya kwanza ya ujenzi. Itakapofika kwenye awamu ya mwisho, nadhani itakuwa ni kama umeibeba part ya complex labda ya Manchester United kuishusha Tanga au kuishusha Kigamboni. Shukrani sana kwa TFF, na huu ni mfano vile vile kwa taasisi nyingine kuiga matumizi sahihi ya pesa ambazo wafadhili wao au wahisani wao huwa wanazitoa katika miradi mbalimbali. Shukrani sana.
Naam, hao ni wahariri kutoka vyombo mbalimbali vya habari wakitia neno kuhusiana na miradi mikubwa ya TFF ambayo hivi sasa inaendelea kukamilika katika awamu ya kwanza, ikiwa ni vituo vya ufundi Mnyanjani Tanga pamoja na Kigamboni Dar es Salaam. Basi katika siku ya leo ni hayo tu katika TFF TV. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, nyuma ya kamera ni Hakim Mikidadi, lakini producer wa kipindi hiki ni Innocent Okama.